Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba ambaye pia amekaimu nafasi ya Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Matar Zahor Masud, amesema ili serikali iweze kufikia lengo na faida itokanayo na ukusanyaji wa mapato ya serikali, ni lazima wadau kutanguliza uaminifu na uzalendo wa nchi yao ili kuhakikisha mapato hayo yanafaidisha jamii na taifa kiujumla. Ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba wakati wa kujadili changamoto zilizopo katika vyanzo vya upatikanaji wa mapato ya serikali vilivyomo mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na kuzipatia ufumbuzi.
Wale ambao kwa namna moja au nyingine wanakwepa kulipa kodi na tunawafahamu, basi ni lazima vitendo vile vya kukwepa kodi tuviseme. Kitendo cha kulipa kodi ni uzalendo, na lazima tuwe wazalendo. Katika jambo la msingi sana kwa raia katika nchi yake ni ule upendo na uzalendo wa nchi yake.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete Salma Abu Hamad na mkurugenzi wa halmashauri wa wilaya ya Micheweni Hamadi Mbwana Shehe wametaja changamoto mbalimbali zinazowakabili katika ukusanyaji wa mapato hayo na kuahidi serikali kukabiliana na changamoto hizo kwa ajili ya kusogeza mbele maslahi ya taifa.
Swala zima la wafanyabiashara ambao kwa sasa wanaona ugumu juu ya swala zima la ulipaji kwa kodi ya leseni pamoja na ada ya usafi. Sasa changamoto hapa, unakuta mtu kalipa ada ya usafi bado na leseni hatuwezi kutoa, kwa sababu mtu kishakumpa leseni ile anaikimbia kuilipa.
Uwepo wa bandari au madiko mengi katika bandari zile ambazo ni nyingi. Sasa hili linatufanya kulinganisha na uchache wa wafanyakazi wetu kutoweza kuyakava madiko yote, na ukakuta tunaenda katika baadhi ya madiko na baadhi ya madiko yale ya chochoroni. Maana ukienda mara nyingine unaweza hata ukatumia resource kubwa, lakini yale mapato yanakuwa unakusanya kidogo. Kwa hiyo ule uwapo yale madiko mengi imekuwa ni changamoto.
Kwa upande wake, afisa mdhamini tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalumu za SMZ Thabit Othman Abdallah amesema kuwa ikiwa kuna vyanzo vya mapato vinavyohusiana na taasisi zaidi ya moja katika ukusanyaji wa mapato, ni vyema taasisi hizo kukaa na kushirikiana kwa pamoja ili kuondoa changamoto ya tatizo hilo.
Ikiwa kuna mapato ambayo yanahusisha zaidi ya taasisi moja, basi tujaribu kukaa kwa pamoja, tukae chini ili tuangalie ni taasisi ipi ambayo itaweza kukusanya vizuri na kwa tija zaidi kuliko kuweza kuvutana na kuvutia kila taasisi ikasema nataka nikusanye mimi.
Sada Saleh Kombo, Baraza la Mji Wete Online TV.